Leo tunaenda kuzungumzia moja ya habari kubwa ambayo imetokea kuvuja kwenye mitandao ya kijamii kutokana na picha ambazo zimeweza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha msanii Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava Star Diamond Platnumz. Moja ya vitu ambavyo vimeweza kuibua hisia nyingi kwa mashabiki wake wa muziki kutoka nchini Tanzania. Anaitwa Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz, msanii tajiri kuliko wote Afrika Mashariki. Lakini baadhi ya mashabiki wanauliza, je, kuna kitu nyuma ya mafanikio haya makubwa? Je, Diamond Platnumz amejiunga na Freemason? Karibu katika chaneli yetu ya BeaTV. Leo tunachunguza mada hii kwa ukaribu kabisa, mada hii ya kushutua kweli kweli. Katika picha nyingi sana za Diamond Platnumz imeonekana akifanya ishara kama ya jicho moja, yani triangle, na mara nyingine hata ile namba ambaye ni 666, ishara inayosadikika kuwa ni namba au ni nembo ya Freemason. Kwenye video nyingi za Diamond Platnumz, video kama ile Jeje, kama vile Jeje na Babalao, kuna mandhari yenye alama za kisiri, jumba la kifalao, taa za giza, lakini pia ishara za ajabu. Moja ya vitu ambavyo vimeweza kuwashutua mashabiki, lakini pia viliweza kuwashutua mashabiki mpaka hivi sasa, mashabiki wa muziki kutoka nchini Tanzania, vitu ambavyo vinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii leo viweza kuibua hisia kubwa. Na kwa nini mpaka mashabiki wameweza kujiuliza au Diamond Platnumz ni tajiri? Kwa sababu ni moja ya msanii ambaye amekuwa na nyota kubwa, msanii ambaye amekuwa na nyota bora sana, msanii ambaye anapendwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Diamond Platnumz amefanya kazi na mastaa wakubwa sana kama vile Rick Ross, Ne-Yo na Alicia Keys. Mastaa hawa pia wanahusishwa na Freemason huko nchini Marekani. Wengine wanasema kwamba hiyo ndiyo sababu anapata connection kubwa na maisha yake ya kifahari kuliko wasanii wengine wa bongo au wa muziki wa Bongo Flava. Lakini pia wengine wanasema Diamond Platnumz hajawahi kukiri kwamba wala kukanusha kuhusu Freemason. Anasema ni bidii, nidhamu na ndoto zake ndizo ambazo zinamfikisha hapo alipo mpaka hivi sasa. Je, mashabiki wanatafsiri vipi au wanatafsiri sana kwa ushabiki au kuna kitu halisi nyuma ya pazia ambacho pengine hatukifahamu au pengine mashabiki hawakijui? Lakini matendo ya Diamond Platnumz, ishara ambayo huwa anaitumia, inawafanya sasa mashabiki kuelewa na kujua kwamba pengine Diamond Platnumz ni Freemason kutokana na vitu ambavyo huwa anavifanya, lakini pia kutokana na nyota yake kuwaka, kutokana na nyota yake kadri siku inavyozidi kwenda inawaka. Ni moja ya msanii ambaye anapendwa sana Afrika, lakini pia ni moja ya msanii ambaye anafuatiliwa sana Afrika, sasa Nigeria, Afrika Kusini na pengine. Lakini kuna mambo tunayoyaona na kuna mengi tusiyoyajua. Je, wewe unaamini kwamba Diamond Platnumz ni Freemason? Achana na pengine ni maneno tu ya mashabiki ili kuweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Acha maoni yako hapa chini, lakini pia like, share na subscribe channel yetu ya BeaTV, lakini pia ili uendelee kuenjoy na kupata uchambuzi wa kina na wa masaa unaowapenda. Usikose video inayofuata ya mwendelezo wa video hii. Bye bye.